Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA ni kuhusiana na FIFA kuweza kutoa mwaliko kwa viongozi wa klabu ya soka ya Simba, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Mwene Try Again ameweza kupata mwaliko mkubwa kutoka katika shirikisho hili linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA, ambapo ikumbukwe kwa sasa tunashuhudia kwa sasa michezo ambayo inaendelea huko duniani ni michezo inayokutanisha vilabu ambavyo vimefanya poa katika mabara. Hapa tukienda kumuongelea mashindano yale ya klabu World, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kwa bara la Afrika tunawakilishwa na klabu ya soka ya Al Ahly, huku Ulaya wao wakiwakilishwa na klabu ya soka ya Manchester City. Kwa hiyo tunashuhudia mchezo wa kwanza umeweza kuchezwa pale katika nchi ya Saudi Arabia, ambapo mchezo huu tunaushuhudia umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Al Ittihad ya pale nchini Saudi Arabia, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine Al Ittihad wameweza kucheza dhidi ya Auckland City na mchezo huo uliweza kumalizika Al Ittihad kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, ambapo ikumbuka Al Ittihad ndio klabu ambayo anacheza mchezaji Karim Benzema, N'Golo Kante, mchezaji Fabinho wa alopita Liverpool. Kwa hiyo tunashuhudia mara baada ya mchezo huu kuweza kuchezwa, basi tunamshuhudia rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA aliweza kuwa sehemu ya watu ambao walienda kuhudhuria mchezo huu wa kwanza ambao umeweza kuchezwa pale katika uwanja wa King Abdullah kuangalia mechi ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Al Ahly wao watakwenda kucheza dhidi ya Al Ittihad. Sasa tuachane na hilo, turudi kwa kile ambacho kimeweza kumpeleka Salim Try Again huko Saudi Arabia. Basi fahamu kiongozi huyu ameweza kualikwa kwa ajili ya kwenda kuhudhuria kozi ambayo inatolewa kwa sasa katika ngazi ya uongozi, ambapo kozi hii ni diploma, yani diploma katika uongozi, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kozi hii inatolewa na FIFA, inaitwa FIFA Diploma in Club Management, ambapo kiongozi huyu wa klabu ya soka ya Simba Salim Try Again amekuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kualikwa na FIFA kwa ajili ya kuhudhuria kozi hii ya FIFA Diploma in Club Management. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba FIFA na Simba wana uhusiano mzuri, ndio maana wameweza kuwatumia Simba mwaliko, ikiwa ni klabu pekee kutokea nchini Tanzania ambayo imeweza kupewa mwaliko kwa ajili ya kuweza kuhudhuria kozi ambayo ilikuwa ikifundishwa na wakufunzi ambao kwa upande mwingine ni wakubwa na manguli katika soka duniani. Sasa kupitia Salim Try Again mwenyewe ameweza kutoa neno kwa hiki ambacho kimeweza kujiri huko Saudi Arabia, nini ambacho kinaendelea kwake na ni faida gani ambayo Simba wataweza kuipata. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Salim Try Again ameweza kusema hivi: nipo hapa Jeddah, Saudi Arabia, ambapo jana jioni tulialikwa katika uwanja wa King Abdullah kuangalia mechi ya kombe la dunia la vilabu Club World Cup kati ya Al Ittihad na Auckland City kama sehemu ya kozi yetu ya diploma katika uongozi wa klabu inayotolewa na FIFA, FIFA Diploma in Club Management, na kupata nafasi ya kubadilishana mawazo na viongozi wa mpira duniani akiwepo Rais Gianni Infantino, Katibu Mkuu Fatma Samoura, viongozi wengine wa FIFA, viongozi wa vilabu kama Liverpool, Manchester United na timu zingine kubwa duniani kwa lengo la kubadilishana uzoefu. Lakini pia nimepata nafasi ya kushiriki mkutano mkubwa wa mpira World Football Summit ambao unashirikisha watu wa mpira duniani kuanzia viongozi, wachezaji, mawakala na wadau wote wa mchezo huu pendwa duniani. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine, huyo ni Try Again akitoa taarifa kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tunashuhudia kwenda kwake kule kutaweza kumfanya akirejea nchini Tanzania kuja kuiongoza Simba kuwa bora, kuweza kupita katika ile misingi ya uongozi Wa soka. Nenda eneo la comment kwa hiki ambacho FIFA wanakifanya kuweza kuwapendelea Simba Sports Club katika baadhi ya events zao kuweza kuita Simba. Nini maoni? Nini mtazamo? Je, vilabu vingine vinakuwa mapi kushindwa kupewa mialiko hii ambayo FIFA wanaitoa? Tuambie eneo la comment. Asante, bye bye.